Ndo Yanga. Hii ndo Yanga.
Wewe ni shabiki ambaye umeonekana ukipinga kitendo swala zima la mashabiki wanaopiga kelele kuhusu kipindi kile kwamba kocha Pedro Gonçalves kabla hajaondoka, wewe ulipiga kelele sana, ulisema kuna mashabiki wa Dar es Salaam Africans wanapiga kelele, lakini hata kadi hawamiliki za wanachama wa Yanga.
Kwani uongo sasa? Kwa sababu wewe, hebu niambie kocha Pedro Gonçalves, wewe niambie kilichomuondoa kitu gani? Kwa sababu labda angesema labda alikuwa ana ushirikiano na benchi la ufundi au wale wasaidizi wake wale, labda alikuwa anashirikiana nao labda kidogo, au kwa sababu makocha nani, makocha waliokuja wameligaragaza sana toto la Mudi, wangetoka kwa sababu mbona wewe umeshindwa kulifunga toto la Mudi mpaka limetufunga kule Muungano, lakini kule Muungano kule basi tungemtimua kule kule, lakini unaona tumekuja kumfukuza kisehemu ambayo tumeshinda goli moja, ambao unaona ulikuwa kama kuna watu walichochea chochea ili mradi kocha aondoke, kwa sababu baada ya ile sababu ya nani ya Yao Kouassi kufanyika pale, kumtoa Yao Kouassi na kumuingiza Buba pale, ndio kelele zikasikia. Lakini sasa ukiangalia asilimia kubwa waliopiga kelele siku ile, wengi wale ambao unaona ukimsacha hata mfukoni kwenyewe hana hata kadi ya wanachama, yupo yupo tu. Sasa wewe unafikiri kocha anakujaje kama wewe usipolipia kadi ya wanachama? Kadi ya wanachama ndio ufanye watu wanachukulia kwa 24,000 eti ndogo, lakini 24,000 kaka ni nyingi. Kuna wanachama wangapi Tanzania hii? Kwa hiyo sasa watu wanaopiga kelele wale ukiwasacha hata kadi za wanachama hawana. Alafu ukienda mbali zaidi, siku ile mimi kuna wengine maana mpaka dakika 70 na tujapata goli, uje ndo akaanza kupiga kelele pale. Sasa mtu anapiga kelele kwamba Yanga hii inanitesa. Hivi Yanga hii inakutesa ambao zikipigwa goli mbili zinarudi muda wowote. Angalau mtoka Mudi tulipompangusa zile goli mbili pale. Baba wangekuwa pale Yanga ile ya kipindi kile nani hiyo alikuwa mwenyekiti Mshindo Msolla au Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera ndo alikuwa kocha. Nazungumzia rais au mwenyekiti Mshindo Msolla.
Mshindo Msolla.
Wangekuwa Yanga ile wangekaa. Mimi nakwambia Yanga inapigika goli moja KMC huyu nani wale nani wale nani wale nani hawa nani hawa kutoka Bukoba huku nani hawa Kagera. Mnapigika goli moja na alirudi, alafu papo hapo umepigika, alafu linakuja bakuli changia klabu. Wewe utakaa wewe. Unakuja mkoani kama ushatumia kama 300,000 hivi. Alafu unaambiwa ushapigika goli mbili, alafu unakuja bakuli changia klabu. Sasa watu wale walikuwa wanapiga kelele kwamba Yanga inawapata mateso. Hivi wangekaa kipindi kile? Hebu tuache masiala. Na ndio maana nimuombe hata Engineer Hersi. Kuna wale mimi nimeangalia walikuwa wanapiga kelele ni wale ambao wanapewa zile special hire za bure. Ifikie kipindi kila nani klabu ijitegemee. So wewe kila wakati unakwenda unalialia tu makao makuu pale kusafirisha special hire uje mkoani bure. Yaani mchezaji alipwe, wewe shabiki ulipwe. Hivi tutatoboa kweli ndugu yangu? Hivi wewe ulipe kadi ya wanachama, hapo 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 ichukuliwe pesa mtu akakodia special hire. Wewe hivi klabu itasonga mbele kweli? Mchezaji alipwe, na wewe shabiki ulipe. Kama mtu hana hela kae nyumbani. Na ndio maana kama huna hela kaa nyumbani, kwani lazima? Kwa sababu hii klabu ni kubwa kaka. Hii klabu kila mkoa unakokwenda kuna mashabiki, kuna wanachama na matawi pia yapo kibao. Kwa hiyo sasa sio kila aliyekaa Dar es Salaam basi wewe unaenda unatiatia huruma pale makao makuu pale, basi unaonekana wewe uchawa uchawa tu umekujaa tu, hata unachokiongea. Unajua unapoongea kuna mtu mwingine akisikiliza interview yako anaona huyu jamaa kweli anaitetea klabu, huyu jamaa kweli anachokiongea kinaonekana kinamsaidia. Lakini mtu akisikiliza yale maneno unaongea anajua huyu naye aongelee kiushabiki na wanachama, kaka hataki klabu yake itoke hapa iende kule, bali kilichomjalia hapo ni uchawa uchawa tu. Kwa hiyo ifikie kipindi ongelea kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga.
Tuseme Yanga sasa inaharibiwa na machawa.
Kaka, kwani uongo sasa kaka? Kwani uongo sasa? Wewe sasa kama siku ile wewe wanakwambia kwenda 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 kwenda, maana yake ni nini? Wewe niambie maana ya kwenda ni nini? Mungu anagalagala mpaka anabiduka kule. Unashangilia. Yaani bado upige mahesabu kwamba tunamwacha kocha kipindi hiki, tupo nyakati gani, tuna maadui kiasi gani, unaangalia tu mpaka toto la Mudi tunalizidi mpaka sasa hivi pointi ngapi? Wewe unafikiri kumleta kocha mpya kwa kipindi hiki mechi 8 hizo wewe na tunamzidi ngapi? Pointi ngapi? Pointi 5. Wewe pointi 5 una nyingi hizo. Wewe pointi 5, pointi 5 sio nyingi. Wewe jidai unamzidi mtu pointi 20, pointi 5. Alafu kipindi hicho unamuona Azam anakupumulia, Toto la Mudi anakupumulia, wale nani wale Tiara anakupumulia, Singida anakupumulia. Alafu unakwenda kumwacha kocha, umlete kocha anakuja na mfumo mpya. Anakuja na mfumo mpya, mwanangu mpaka timu ije ikae sawa, mwanangu Toto la Mudi linashinda, nyinyi mnatoa sare, kunakuja kushtuka mwanangu mlingana point. Watu wanaanza kutathmini sasa, oh nani ana magoli mengi, nani ana pointi nyingi. Mwisho wa siku mlingana pointi, mnalingana kimagoli, unashangaa kombe lile kutoka kwa Toto la Mudi. Hiyo mnaanza kupigana makofi, bora hata angebaki kocha yule yule. Kipindi hicho wewe mwenyewe wakati kocha aliondoka ulikuwa unabiduka unashangilia. Kumbe uchawa tu umekubali. Angalia mimi rais wa Tanzania. Mimi sio chawa lakini cheki na kwenda Singida. Hebu wewe ujiulize. Yaani mimi sio chawa lakini Singida naenda uje. Wewe jiulize kwa nini hapo?
Na tupo njiani.
Wewe jiulize sasa hivi tunaitafuta kimsambo Morogoro sasa hivi. Na sio chawa wala nini.
Na sijapakiwa kwenye special haya ya bure. Mimi misingi yangu kuitetea klabu ya Yanga, na sitaki mimi klabu ya Yanga ni nyonye nikachukue pesa kule eti nisafirishe na special haya mkoani. Baba, mimi napambana ili watu wajaelewa, unajua maana umaarufu, maana umaarufu unarudi kwa wadau. Unajua klabu ni kubwa, klabu ya Yanga ni kubwa na ina mafanzi mpaka nje za nje. Kwa hiyo wewe kama kweli ni maarufu, rudi kwa mashabiki, kama nakubalika kweli, rudi kwa mashabiki waambie bana, klabu ya Yanga leo inaenda kesho, inaenda Singida, fanyeni fanyeni. Na mimi niende. Sio nielewana sijui. Hapo ndio wakikuchangia mashabiki kama mashabiki, itakuwa ndio maarufu. Lakini kama unakwenda unalialia makao makuu pale, hapo unaleta uchawa uchawa mradi upewe special haya, wewe bado, yani bado sana.
Bwana mzee wa Utopolo, mimi nikutakia siku njema na safari njema.
Bwana, kwanza ngoja tukamkanyage kwanza mtoto wa Makunde huyu, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka, acha tukamkaange kwanza.